Kize bro, kila kitu lazima kiwe na mpangilio, unaelewa? Hamwezi kufanya vitu tu kiholela holela.
Get you.
Oh, hold on, hold on. Let me call you back. I'll call you, nakupigia.
Yo, get you. How you doing, my man?
What's up, my brother? How you living, bro?
Prez.
There can only be one.
Good to see you, bro.
Good to see you too, bro.
You okay?
Everything blessed, bro.
Standard. You look sharp.
Kama kawa. Nashukuru you too, bro.
Very clean.
You know, Interpol, we're in the building.
Interpol. Got it, bro.
100%. Karibu, bro.
Nimefika Nairobi, bro. And I'm here.
Karibu sana.
Kiniona nimekuja huku jua kuna mission ambayo imenileta. Vijana wamezingua craze.
Ndio.
Amezingua Tanga huko somewhere kunaitwa Lushoto. Kuna mtu amekufa.
Juzi nilipata habari kuhusu jamaa.
Yes. Yeah, walikucheki nafikiri wenzangu. Yeah, kuna mtu amekufa kule, so under the time inabidi nije Nairobi.
Okay.
Sababu ile kesi husika hapo.
Okay.
And you know everything is here.
I hear you, brother. Wewe ukiwa hapo uko nyumbani. Kwa hiyo tayari ofisini walikuwa wameniambia kwamba unakuja. So nashangaa hata hao mapolisi walikupa shida, lakini unajua.
Yeah, nafikiri wale mapolisi walikuwa ni wageni tu, kwa hiyo nikaona.
But you see also lazima uelewe kwamba wewe uko undercover, kwa hiyo wewe unajua mambo mengi ambao wao hawajui.
Yes. That's why I don't want to talk too much.
But yeah, so hiyo mission yako, madam, saizi tumepatana, you're in good hands. 100%.
For real.
Yeah.
Respect it. Yeah, get you.
There can only be one. There can only be one Ngechu.
That's get you. You always talking through the phone and I go, oh, get you.
That's it.
I'm like, yes.
There can only be one. And you know, now that you're in Nairobi, once you finish your mission, ukishamaliza mission na kila kitu, we niambie, mimi nitakuunganisha na Totos, yani fresh, upumzishe, upatie mwili pole.
Yeah.
Mwili lazima upatie mwili pole, unaelewa? Sasa kazi zetu sisi, wewe utaenjoy, au sio?
Yeah. Thank you, bro. Yeah. Hii jina Ngechu nani alikupa hii praise?
Ngechu, you know, Ngechu ni jina langu la pili. So babangu mimi alikuwa Mkikuyu, mamangu mimi ni Mtanzania. So kwenye mila ya Kikikuyu, ukipata mtoto wa kwanza ambao ni wa kiume, lazima umwite baada ya babu. Kwa hiyo Ngechu ni jina la babu yangu ambayo mimi sasa nilifanya kurithi.
Okay. Okay. Sema Ngechu hauitumii sana hiyo jina, I don't know why.
Naitumia Ngechu, you know, I mean, ipo kwenye mkono wangu, so you know, director, if you can see that, you know, it's on my hand. Kwa hiyo sana sana watu wanaoniita Ngechu ni watu wa nyumbani, you know, watu wa ndani. Yeah, lakini wanaitumia muda mwingi.
Big time. So but before hii kazi ya man Interpol kwa Nairobi unaifanya vizuri sana. I like it.
Inabidi bro. Somebody has to do it, bro.
Na mimi kwa Tanzania naifanya kwa ukubwa wangu pia.
Big, big up sana, yeah. Congratulations bro. Mimi nakufuatilia na nakufagilia kinoma, you know.
Yeah.
So hivyo hivyo, yani mwendo unaoenda, ongeza mafuta.
Big time. Interpol ya Nairobi vijana wanasemaje? Wanafanya kazi vizuri.
Yeah, Nairobi, you know, Nairobi tumekoma nayo. Unajua mimi nikianza mziki, nilikuwa nimeanza mziki kwa sababu kulikuwa hakuna industry, unaelewa? Kwa hiyo wakati nimekuja kulikuwa kuna industry, wasanii walikuwa wachache. Kulikuwa na group inaitwa Kalamashaka, kulikuwa na K South, kulikuwa na Necessary Noise.
Okay.
Necessary Noise ndio kina Nazizi na Wyre. But then yani industry ilikuwa haijakomaa kabisa, yani unaelewa. Kwa hiyo mimi nilipokuja nikasema hii industry wacha tuijenge kwa sababu ya generation inayofuata na generation inayofuata. Kwa hiyo ni kufungua milango na kuiwacha milango wazi. Na saizi najivunia kwa sababu milango ambayo niliwacha wazi saizi wengi wanapata mapato yao through usanii, unaelewa.
True.
Kwa hiyo mimi nikikaa nikiangalia nyuma, kitu cha kwanza bro, huwa namshukuru Mungu kwa kunipa uhai na afya nzuri, unaelewa. Na kwa mtu yote ambaye anaangalia pia, haijalishi yani una shida za aina gani, haijalishi una pressure ya aina gani, maadamu umeamka, you know, Mungu kakuwezesha, umeamka, umeona siku nyingine, sema alhamdulillah, you know.
Nice. Yes. Because kuna vijana walikuwa wanapita pita na kuja family, the crew.
Yeah, that's the crew, bro.
It's safe.
It's safe, bro. You know, I mean, presidential, my brother.
No.
Joe Nijo, my man.
Man. Press. Wakati uko bado kwenye mishemishe zako, ulijua kabisa utakuja kuwa star. You feel me? That's why ulianza kujifunza autograph.
Ulianza kujifunza how to, ulikuwa unazunguka na pepa na kalamu.
Kabisa, sio uongo bro.
Unajifunza kuandika ile sign ile.
Sio uongo bro.
I think so utakuwa na autograph kali sana.
Sio uongo bro. Na nisikufiche bro. Nikiwa primary school, kabla ya kulala, unajua yani ilikuwa tu akilini mwangu, unaona. Kwa hiyo kabla ya kulala nilikuwa nakaa ile kabla usingizi unipitie, nilikuwa nawaza ile kwamba niko kwenye jukwaa na waroga, yani unaelewa, yani ile ndoto yani za mchana mchana, unacheki. Kwa hiyo yani kila siku ya Mungu, nisikudanganye bro, hii show business ilikuwa kwenye damu, unaelewa. So nilikuwa nikilala nikiamka, kila kitu ni showbiz. So nilikuwa na imani kwamba siku moja lazima nitapenya, ingawa wakati huo nilikuwa naona ni vigumu kwa sababu kulikuwa hakuna industry, unaelewa. So alafu pili, wakati huo unajua ilikuwa kwamba ukitaka kuwa rapper, lazima uwe umetoka ghetto, yani umetoka kule ghetto ghetto, unajua ndio streets yani. Lakini hauwezi kuwa rapper ambaye unakuja unajivunia bling bling, unaelewa. They won't listen, but you see, mimi niliwacha bila budi bro, wapende wasipende, itabidi piga huwa garagaza.
I like it. Yeah, which is good.
Yeah.
I like it. First
Firstborn, yeah.
of family.
Yeah, firstborn.
Last born ni Philip.
Filippo, my man, ndugu yangu, Interpol also. I like that.
Philip ni last born.
Yeah.
Kuwa first born is not easy.
It's not easy bro.
Family is looking at you.
It's not easy bro. Alafu keep in mind kwamba mamangu mimi ni mjane, unaelewa. So kwangu mimi wakati marehemu mzee wangu akifariki nilikuwa na miaka 13. Kwa hiyo miaka 13 mamangu akiwa Mtanzania, babangu alikuwa Mkikuyu. So of course lazima kulikuwa na uhasama ile kuhusu mahari, unaelewa, kurithi. Kwa hiyo ilinibidi yani nikomae kabla ya wakati wangu, unaelewa, kwa sababu mimi kwa mtu yote ambaye anajua yani mtu wangu wa karibu sana ni mamangu, unaelewa. Na mtu yote yani akitaka shida na Ngecho amsumbue mother, and then atakiona cha mtema kuni bro.
Ni shida. I know kwa sababu gani unampenda sana mama. I have a story. Kumbuka ilikuwa ni Mother's Day.
Yeah.
Ulikuwa na mshikaji wako mkaenda bank, kuchukua cash.
Yeah. Yeah.
Baada ya kuchukua cash, ulimnunulia mama ilikuwa ni flowers.
Yeah. Flower vases, yeah.
Ilikuwa ni maua. Lakini later ulimpelekea mama nyumbani yale maua.
Yeah.
Wakati unatoka, your mama alikuita na ukawa surprise kwa sababu alianza kusali.
Yeah. Akia, tena wakati huo nilikuwa naona bugudha yani.
Ilikuwa ni bukta kwa sababu alipokuita you like okay.
Yani nini tena, unaelewa, sio uongo bro.
Lakini your mama alipiga prayer pale, alikuombea sana kwamba protect my son, chochote kile anajua na drive, lakini utakuwa ni dereva.
Sio uongo. Sio uongo kabisa.
Baada ya dakika 5 ndio muda ambao ulipigwa risasi ya kichwa.
Kabisa bro. Sio uongo bro. Yani nakwambia kabisa. Kwa sababu gani? Hivyo hivyo unajua kitu kimoja bro, pole kukatiza, mi nakufagilia kwa sababu gani? We unajua kuna interviews ambazo mtu unaenda, then yani interview yenyewe hainogi, unaelewa. Asa wewe you're good at what you do brother, and I salute you bro. Endelea hivyo hivyo. So hii siku ilikuwa Mother's Day kwa sababu nimemchukulia zawadi zake, ilikuwa kama kwenye saa 5 hivi usiku. Yeah, so nikasema acha niziwaishe kabla alale, unaona. So kumpatia hizo zawadi akafurahia, akashukuru nini. Asili natoka akaambia baba njoo njoo njoo. Asa ile mimi nimeshatoka nimepiga hatua kama 4 naelekea zangu narudi home kujivinjari, sio? Nikasema ile huyu vipi tena? What's going on? Nikaingia akasali. Akasema Mungu mlinde mtoto wangu, hata atakapotoka hapa kuwa dereva wa gari lake. Maombi kawaida ya mama, unacheki. So nilipotoka sasa ile naenda sana naelekea kwangu mimi, unaelewa. Kuna gari linigonga kwa nyuma, gari ilikuwa inakuja upande wangu, mimi naenda upande huo mwingine. So tulipopishana gari kanigonga kwa nyuma. Sasa mimi nikatoka na hasira kwa sababu niliona kabisa jamaa anakuja upande wangu.
Nikakata kona, yani ile kumkwepa, akanigonga, unaona. Sasa ile kunigonga nikatoka, nilikuwa na hasira bro, nikamwambia vipi bro, kwani ina maana hukuniona au wewe umenifuata? Yani nimetoka nje ya barabara lakini bado. Sasa ile jamaa nikimpaka hakuwa anaongea, yani alikuwa anakiri tu makosa na kubali makosa.
You like why?
Anasema ni kweli mimi ndio nimekugonga. Naambia jamaa so sio kawaida.
Kawaida mtu kukubali haraka haraka.
Asile ile wakati alipokuja kwangu, nilipotoka kwenye gari nilikuwa na ile hasira. Asile nikiongea naye nikaona kwamba jamaa hana eti ana mambo mengi, akawa anakubali kwamba kweli mimi ndio nimekosea. Nikasema ah, haizuru, hii kitu kidogo. Ile nimemaliza tukisema kitu kidogo, wenzake sasa wakatoka kwenye gari, wakatoka, walikuwa na chuma. So ile kutoka ile ingia ndani, ingia ndani, wakaniingiza ndani mimi na huyo rafiki yangu anaitwa Tablaze.
Yeah.
So walikuwa nne, kwa hiyo kulikuwa na driver, passenger seat, alafu wawili kwenye kila mlango. Sasa bro wakanifanyizia, walikuwa wananipiga ile na bunduki, unaelewa. So muda wote wakinifanyia hivyo, nilikuwa naambia kwamba bwana, mimi naelewa sio kupenda kwenu, hata hii nyewe kunifanyia hivi sio kupenda kwenu, kwa hiyo nyi chukueni mnachotaka. Nilikuwa na Rolex, Rolex thamani yake ilikuwa kama yeah, 1.5 million.
Stars.
Nilikuwa na simu ilikuwa worth 4. No, 4500 US dollars, inaitwa Virtual, yeah. Nilikuwa na chain kila, yani nikawapa kila kitu, unaelewa. So hawa jamaa nikawa naambia bwana, cheki, mi nachoomba niachieni tu at least nimuone mtoto wangu. Yani mi nafanya harusi tarehe 8, yani nikawa nawapa details zote, unaelewa. Asi hiyo nimeongea kidogo, jamaa huyo aliyekaa kwenye passenger seat akasimama, akageuka, akaambia, unafikiri nilikuwa na act kwenye kipindi fulani hivi kinaitwa Cobra Squad.
You okay?
So Cobra Squad mi nilikuwa na act yani sehemu ya mtemi, yani mi ndio nilikuwa jangili yani.
Pure.
So jamaa akageuka akaniambia, unafikiri hizi ni zile za Cobra Squad? Akafyatua, unacheki. So ile kufyatua ile ikani bruise yani. So unajua ile kiki ya gani ile. So hiyo ndio kitu ambacho kilichoniokolea, au sorry, no, kitu kilichoniokolea ni maombi ya mamangu, unaelewa? Yeah, one time bro, maombi ya madhangu. Pili ilinikwaruza, unacheki, lakini ilinipasua yani.
Yes. Now kuna
Na scar hapa, unacheki. So ile waliponipiga risasi, kitu cha kwanza ni kwamba ukienda kwenye gun range wanakufunza yani jinsi ya kuhandle firearm, jinsi ya unaelewa, yani vitu vikitokea jinsi utakavyo react, unaelewa, how to handle.
Yeah.
So kuna kitu wanasema kwamba mtu akikulenga nani risasi, I mean akikulenga bunduki na afyatue, lakini usikie mlio wa bunduki wa risasi, bora umeisikia, yani inamaanisha kwamba haujafa bado upo hai.
Yeah. Wanakwambia ukisikia ujue nimekukosa.
Usipoisikia basi.
Wewe ulisikia
So mi nisikia afu damu zikaanza kutiririka, unaona. So hakuna uncomfortable feeling my brother kama ile damu ilipokuwa inatiririka kwenye jicho afu inaganda.
I'm sure akili yako ilikuwa sawa.
Sio uongo bro. Sasa hapo ndio nikasema kwamba wacha sasa mimi niongee na nini na Mungu wangu, kwa sababu akilini mwangu nilikuwa nafikiria kwamba hiyo risasi iko ndani kichwani, sijui kwamba imenania, unaona, damu navuja damu, unacheki. So nikaanza kuongea na Mungu, nikamwambia Mungu ese, naomba yani niokolee kwenye hii situation, yani nakuomba, wacha nione familia yangu, wacha ndoa yangu ilikuwa tuseme kama wiki 2 baada ya kabla ya hiyo incident.
Yeah.
So nikawa naongea na Mungu, nikamuomba, nikamwambia yani nakuomba nilinde, naomba yani sio saizi, unajua sio leo.
I feel the situation, bro.
Na kweli unajua mtu ambaye wanasema kwamba maombi hayafanyi basi huyo atakuwa ni fiato, kwa sababu haki ya Mungu bro, mimi ni living proof, unacheki. Ile nimemaliza yani kuongea naye, nikasikia gari imesimama. Hapo navuja damu bro, si mchezo, unacheki, gari kasimama. Then jamaa akasema, wewe Nikasema eh. Jamaa akasema unaona ile taa pale, kulikuwa na taa kama mita 200 hivi kutoka kwetu. Unaona ile taa pale? Nikaiona kweli, kulikuwa na zile taa zile refu zile. Nikaicheki nikamwambia nimeiona. Akasema nitaacha gari yako hapo, lakini usithubutu kutufuata au tunapoenda. Sasa mimi nikakaa nikasema huyu taila nini, huyu fiatu nini, yani mimi umenipiga risasi afu bado niwafate, unaelewa?
Yeah.
Nikamwambia jamaa, yani wala hata usitie shaka bro, yani mimi kukufukuza wewe usitie shaka.
Be free.
So wakaniachia nikashuka.
Yeah.
Niliposhuka huyu rafiki yangu Tableza akachukua t-shirt yake akaitoa akanifunga kichwani, kwa sababu nilikuwa navuja damu bro, si mchezo. Akanifunga. Then sasa tukawa tunatembea sasa kuelekea wapi kwenye hiyo taa. So kufika kwenye taa ilikuwa ni petrol station. Walinitupa sehemu inaitwa Buruburu. Kwa hiyo ilikuwa petrol station. So kwenye petrol station jamaa yule mhudumu pale aliponicheki akaanza kusema ile Prezzo hii hapa, naongea kama tuseme kwenye saa 7:30 hivi saa 8 usiku. Jamaa akanicheki akasema Prezzo man, Prezzo wewe. Nikamwambia jamaa, nikamwambia bro, auoni hali yangu kusema kweli bro. Wewe angalia hali yangu bro.
Like it fun.
Nitafutie nini? Nitafutie taxi. Kulikuwa hakuna Uber wakati huo. Nitafutie taxi. So kweli dakika 2 dakika 0 jamaa akaleta taxi. Taxi akanibeba, taxi akanikimbiza, nikamwambia nipeleke Nairobi Hospital. Akanipeleka. So ile si nilikuwa sina kitu, wameshanipora kila kitu, sio? Nikamwambia wewe mwenye taxi, nikamwambia bro, hela yako. Akaniambia hapana Prezzo. Yani ningependa yani kama huyu taxi driver naangalia, wakati wote ndashukuru, wakati wote, unaelewa?
Peze tu ataonekana.
Ajitokeze nimpe ile asante, unaelewa? So jamaa wala hakunibabaisha, hakuni charge wala nini. Yani wala hata sikujieleza.
No more talk.
Jamaa aliniambia tu Prezzo, mimi nakuambia ni uwe sawa, wewe nenda upate matibabu. Then wakanichukua.
Pole sana.
So wakanishona, walinishona mara mbili, kwa ndani na kwa nje. Ndio maana yani unaona ukiangalia ile scar inakaa kama scar tu, sio kama nilishonwa.
Big time, bro. That's a hard situation.
Nisikufiche bro.
Crazy na kuchukua muda gani kumgundua mtu kwamba anaongea uongo?
Kusema kweli bro, niliyopitia maishani, right? Unajua mimi nimelelewa bila baba. Unaona, so kama nilivyokuambia ilinichukua, ilibidi yani niwe kabla ya wakati wangu kwa sababu ya situation ambayo nilikuwepo. Kwa hiyo kwenye safari yangu kuna watu wengi ambao wamekuwa ni Majudas Iscariot, wasaliti.
I understand.
Unaelewa? Na mimi kikweli, mi ni mtoaji, mi na mtu yote anayenijua anajua kwamba roho yangu mi ni nyeupe.
Peace.
Yeah, yani mi no nyeupe kama kanzu bro.
Ni nyeupe kama tishu. Kama kanzu. Crazy.
Nyeupe bro, sio mchezo. Mtu yote yule anayenijua wewe muulize tu, ambaye atakayekwambia vingine basi anijui vizuri. Lakini mtu yote anayenijua mimi atakwambia kwamba yule jamaa yani ana maneno na mtu.
Yes.
Mimi ni mtoaji sana. Mi kama wewe ni mshikaji wangu na kuchukuliwa wewe ni swaibu wangu kufa na kupona. Lakini kabla ya mimi kufika hapo, unajua nimeshapanda milima na mabonde ikija kwa binadamu, na nikaja nikajifunza vitu vingi. Kwa hiyo siku za kwanza kwanza, mtu unaweza kuja kwangu Jonijo unipe ahadi, uniambie bro, Alhamisi tutafanya hivi na hivi na vile. Mimi nakwambia kwamba kweli, uniambie bro, Alhamisi mimi nakwambia wallahi ladhim. Aya, hiyo Alhamisi ikifika wewe umeingia mitini hauonekani, unaona? So inauma, unajua, kwa sababu wewe nakuchukulia kama ndugu yangu, na wewe hauna nia yoyote au hauna sababu yoyote ya kunidanganya mimi, unaelewa? So hiyo mimi kukuamini wewe ndio inafanya mimi naumia roho hata zaidi, inaniuma yani, kwa nini kanifanya hivi, unaelewa? So baada ya muda, baada ya kuumia mara kadhaa mara kadhaa wa kadhaa, nikaja nikajua kwamba bwana, maisha ndio yanavyoenda.
Na usitegemee kwamba eti ustaarabu wako wewe ndio kila mtu ana ustaarabu wa aina hiyo. Hasa hapo ndio nikaja nikabadilika, nikasema kwamba maisha nitayachukulia kama kioo. Unaona, ukienda kwenye kioo ukitabasamu unapata tabasamu, ukiangalia kwenye kioo unone unapata mnono, unaelewa?
You see yourself.
So nachomaanisha ni kwamba mtu akinijia mimi na heshima, mtu akinijia mimi na love, hivyo hivyo ndio atakavyovipata kutoka kwangu. Lakini mtu akinijia na dharau, akinijia na disrespect, hiyo hiyo ndio anachotaka, atakipata, unajua, kwa sababu there's a thin line between love and hate. Yani kati ya mapenzi na chuki, unajua kuna mstari mwembamba sana. Kwa hiyo yani ukisikia mtu kakwambia kwamba Prezzo jana kanichenjia, jiulize kwa nini. Every action has a reaction, my brother.
Got it. So unavyokuja ndo tunavyokupokea.
Wewe unaelewa sisi Interpol, bro. Sisi tuko 10 steps ahead of them.
Yeah.
So to answer your questions, like siku hizi mimi tuseme dakika ya kwanza tu ile mambo vipi, mimi naitwa Prez, yule ananiambia mimi naitwa fulani fulani, alafu mimi niseme ah, okay fresh, tayari nitakuwa nimeshasoma kwamba na deal na mtu wa aina gani. So ile nisikudanganye mie, wala hata sina marafiki wengi bro, nisikudanganye na marafiki zangu, najua maswaibu wangu yani wa enzi hizo. Kabla ya interview nikupa story ya mimi na original Dan.
Yeah, they come to him.
He don't know the thing, bro.
We're few, we're not many, my brother.
Something to put see clean.
Yo, Breezy, are the snipers on the roof?
Snipers on the roof all day.
Tell them to bring the scramblers, the flying saucers. Can I have a cigarette, bro?
Is anybody trying to pull up?
Nah, we're Gucci, bro.
No, okay.
As long as the snipers are on the rooftop, we're gravy. You Gucci, bro?
We are too safe. I like it.
100%. So ile dakika ya kwanza ile najua kwamba mi na deal na mtu aina gani. And then, hiyo inanipa mimi amani kwa sababu siku hizi sina matarajio mengi kutoka kwa watu. Unaelewa? Like ile nikiwa na matarajio then inafanya ile niwe na huzuni na huzunika kwamba kwa nini fulani kanikosea, kwa nini kanipa ahadi ya uongo. Yeah.
Yeah. Before your dad passed away, your mom told him, like, it's either ununue Benz ama ununue hii nyumba ama you kiss me and bye bye.
Bye bye, yeah, narudi zangu Mwanza.
Why hiyo kauli ilitoka kwa your mom? What's the situation there?
Unajua ile kikweli sisi wanaume, wanawake ndio ubavu wetu, unaelewa? Sisi wanaume hatuna ile akili ya kujijenga. Sisi wanaume tuna ile akili ya kujishow, unajua? So unakuta kwamba mtu yuko tayari kununua Benz lakini anakaa kwenye nyumba ya kupanga ambayo kusema ukweli haileti shangwe. We yani una bonge la gari ukitesa, yani unatesa haswa, lakini ukiingia nyumbani unaishi kwenye servants quarter.
Mbaya.
So mother yeye alifanya kumwambia dingi yangu mimi, kama unanipenda chagua, kama ni hiyo Benz au mimi. Hiyo hela ambayo unataka kununua Benz iweke kwenye nyumba, alafu saizi hata ukinunua Benz utaipaku wapi? Na ni kweli, kwa sababu wakati huo tulikuwa tunaishi machimbo tough bro, unaelewa?
Bof kabisa.
So dingi yangu akapiga mahesabu ya haraka akaona nikose totos yani hata kwa dawa piga wagaragaza.
Yeah. Ila ukisikia penzi ndio unachanganyikiwa.
Mimi bro, mimi ndugu yangu mimi kwanza nilikuwa na mshauri naambia bwana dadi usimsikize, we nunua gari alafu nyumba si kwani si tunapaa, kuna paa juu yetu, sio tu kwamba tuna sehemu ya kulala.
Yes.
Lakini sasa ile kwa sababu mimi bado nilikuwa mchanga, sio katika hiyo mahesabu dingi yangu akaona kwamba okay hapa, so ikabidi anunue nyumba, unaelewa. Na baada ya hapo kununua nyumba, unajua ndio tukaendelea yani kuzidi kupiga hatua kimaisha. Mungu akazidi kutufungulia njia. Kwa hiyo yeah, mwanamke wakati wote, mwanamke ndio backbone wa relationship.
That was cool, bro. Yeah, kuna unafahamu ile situation you have few friends, but kuna wale marafiki wengine we meet every day. I have a lot of friends.
Ukikutana na marafiki ambao umewasahau majina, huwa unawahitaji?
Bro. Mambo bro. Yani namshukuru Mungu sana kwa mtu ambaye mtu yote aliye invent bro, namshukuru sana manake
Sometimes ukutana na mtu ukimwangalia, oh shit, I don't remember anything.
na ni mara nyingi bro. Ni mara, sio mara moja, mbili, tatu, nne, tano wala sita. Mara nyingi, lakini hilo neno bro, mpaka kuna wengine wanakula machale, mwingine utamwita bro sana mpaka akwambie hivi Prezzo unanikumbuka kweli?
Yeah.
Unaambia ah bro, mimi nakumbuka bro.
You see,
Bro, alafu kuna mengine ambayo ni ngangari, yani inakomaa nayo, unanikumbuka kutoka wapi? Naambia si bro.
umesahau jina.
Kumbe nimesahau jina bro.
So you're trying tunajaribu kunikia. I like it.
Au kwa mfano nikiwa na Breezy, then labda tuseme kuna watu pale wanamuuliza Breezy, naambia vipi bro, yule kavaa shati nyekundu anaitwa nani tena? Breezy atanikumbusha, niambie yule anaitwa Anthony kwa mfano.
So at least
So nikienda hasa kosa Breezy akinipa jina, ah, Anto, mambo Anto. No, then Anthony anashangaa anasema unanikumbuka? Naambia ah, we Anto, we Anto bwana Anto.
kumbe yuko break.
Kumbe ni Breezy ndio kanishtua bro.
Tunakutana na vitu vingi sana. Oh yeah.
Sio ndio maana wanasema bro, sio rahisi kuwa rais. Watu wanafikiri ni mistari tu, lakini kuna msemo wako fulani hivi unasema wauni sio watu wazuri.
So it was,
Yeah, wauni sio watu wazuri. Unaona, na mimi pia nakufuatilia.
bro, I like it.
Yeah.
The most interesting man in Africa.
The most interesting man in Africa. There can only be one. Yeah, Don Breezy, there can only be one. You don't know?
Ikitokea wapi the most interesting man in Africa?
Kwa sababu gani? Unajua saa zingine kuna jamaa ile tuseme labda tuko sehemu umekutana na marafiki wapya, unajua ile socializing, then jamaa anakuambia kwamba niambie historia yako kidogo. Hasa siku za kwanza nilikuwa nawafungulia ukurasa mzima, unajua naambia bwana ni hivi na hivi na vile, lakini katikati ya story yangu naona kwamba Prez unajichora, manake unaowasimulia
Don't deserve it all.
no, wanakuangalia ile design kwamba huyu jamaa yani yuko vitu vyake, kishapiga vitu vyake.
Vingi sana.
Na maskini mtoto wa mama Ngechu, nasema ukweli, nasema nilipigwa risasi, ni kweli, ilikuwa karibu. Sasa ikafika sehemu nikasema kwamba haina haja ya mimi kujieleza kwa sababu kila kitu kinachosemwa kipo, records zipo, receipts zipo.
Yes.
Ndio nikasema kwamba bila shaka mi ni the most interesting man in Africa.
Like
Manake mama Ngechu wanasema kwamba, wanamwambia mdogo wangu Filipo, anamwambia Filipo, unajua hakuna hospitali ambayo mkubwa wako Ngechu hajui, na hakuna hospitali ambayo haimjui, hakuna jela ambayo haimjui Prezzo, na hakuna jela ambayo Prezzo hajui. Manake yani vitu vyote nimeshapitia.
see, you saw me.
Mara kadhaa bro, si mara moja au mbili bro, tatu au nne.
Mara kibao tu.
Wacha tu bro.
That's crazy.
Ila sema hiyo ni wakati huo. Siku hizi
Kazi zinakwenda ndani.
you understand bro, yeah. Na ile pia unajua ile wanasema kwamba nani, wanasema kwamba wasanii ni vioo vya jamii. Kwa hiyo mimi saizi wakati huo nilikuwa nafanya kila kitu kulingana na umri wangu. Nikienda sehemu unajua nikipiga risasi juu ya hewa, kwa sababu ya umri wangu nina hela na kila kitu na kila kitu nachotaka.
Yes.
Nikiingizwa ndani ni sehemu moja tu.
You out.
Hello Uncle Rama, wamenifunga. Wapi? Embakasi. Hello Uncle Rama, wamenifunga. Wapi? Town. Hello Uncle Rama, wamenifunga. Uncle Rama alikuwa may his soul rest in peace.
Cha.
Lakini Uncle Rama alikuwa ananitoa kwenye noma bro za kila aina. Bora najua Uncle Rama yupo, nilikuwa najua tu swadakta.
I can solve.